Baraza la Madiwani Halmashauri ya Wilaya ya Bagamoyo mkoa wa Pwani limeridhia mradi wa upimaji wa viwanja katika eneo la Makurunge sanjari na kuboresha miundombinu ya barabara ili kuweza kuwavutia wawekezaji na kusaidia kuongeza mapato kupitia uuzaji wa viwanja. Hayo yamesemwa na Mohamed Usinga ambaye ni mwenyekiti wa baraza la madiwani katika kikao cha baraza hilo robo ya nne kwa mwaka 2022-2023 kuanzia mwezi Juni hadi Julai na kupokea taarifa za maendeleo ya kata mbalimbali ikiwa ni pamoja na mradi wa kupima viwanja ili kukuza mji wa Bagamoyo katika eneo la Makurunge.
Mteja akionyeshwa leo, maana yake atakuwa amenunua, atakuwa amelipia, tutakusanya zile fedha. Bahati nzuri TARURA wanajenga barabara kubwa kwa kiwango kizuri, na zile barabara za ndani kwenye kila ploti ya mtu, kwenye kila mtaa ndani ya barabara zile zote zitatengenezwa kupitia fedha hizi. Na bahati nzuri tayari tunao wateja wale 1110 ambao wanadai viwanja na wao walipia gharama za mwanzoni. Tumeliangalia kwa mapana yake. Tukichelewa maana yake tutashindwa kwanza kutekeleza maagizo ya serikali ambayo ishatolewa na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi kipindi kile, Mheshimiwa Lukuvi, na maelekezo ya serikali hayajafutwa, bado tunaendelea kuyatekeleza. Kwa hiyo ardhi ile iingie kwenye matangazo. Kadiri tunapopokea fedha, maelekezo yetu kama baraza la madiwani, fedha ile, sehemu ya fedha ile lazima itumike kuboresha miundombinu ya kule, ikiwepo barabara za ndani, ikiwepo maji, lakini kuhusisha na TANESCO kwa ajili pia kupeleka nishati ya umeme, ili deni hili tumalize na tupange mji wetu vizuri.
Naye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Shauri Silenda ameelezea baraza hilo namna upatikanaji wa fedha kupitia uuzaji wa viwanja katika kuboresha miundombinu.
Kwa sababu halmashauri zetu hizi bajeti haiwezi kutosha kuweza kutumia kutengeneza miundombinu na wakati huo huo kuweza kuuza viwanja. Kwa hiyo kwa wenzetu wa Kwala ndicho wanachokifanya, wanauza viwanja alafu pesa zinazopatikana kwenye uuzaji wa viwanja zinatengeneza pia miundombinu. Lakini tukiangalia tuna wale wateja 1010 ambao tayari ni wateja wapo. Lengo letu ni kuona namna ya kuwaita, kukaa nao chini, kuwaonyesha ramani ya viwanja waweze kuanza kulipia. Kadri tunapopata pesa zile, tutafungua yale maeneo ya ndani ya eneo lile pamoja na kulipanga, lakini TARURA pia wako kwenye mkakati wa kutengeneza barabara ile. Kwa hiyo ili tusisubirie mpaka barabara itengenezwe, sio leo wala kesho.
Awali akiwasilisha taarifa ya kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira, diwani wa kata Fukayosi Ali Ali amesema maoni ya kamati hiyo ili kupata maendeleo kwa wananchi, huku diwani viti maalum Shimuna Saidi akiunga mkono maoni ya kamati hiyo.
Miundombinu kwamba barabara zile tulizochonga na nini, unapoenda kutangaza leo ni kwenda kujidhalilisha au kuidhalilisha halmashauri yetu. Hakufikiki kwa urahisi, na pia itakuwa ngumu kumpata mteja wa kununua eneo kama lile. Ushauri wetu ni kwa sababu tunajua TARURA wenzetu wana fedha, na jana mjumbe wangu mahiri kabisa Amini Mkwimu alihoji hapa mbele yenu kwamba TARURA mna fedha ya kufungua ile barabara, na walikiri wana fedha, na mchakato wa kumtafuta mzabuni wa kutengeneza barabara ile kuelekea Kitomondo kwenda kule Miro unafanyika na wenzetu wa TARURA. Pindi TARURA anapokamilisha ile barabara, na tumetumia hii tekniki mwenyekiti, tunajijua halmashauri, bajeti zetu ni finyu.
Viwanja vitangazwe tupate mapato, lakini tuna tamko la serikali kama mkurugenzi alivyosema hapo kuhusu viwanja 1010 vile watu wapatiwe viwanja vyao.
Hata hivyo, baraza la madiwani halmashauri ya wilaya Bagamoyo limefanya uchaguzi na kumchagua diwani wa kata ya Mapinga Chandika Dismas Chandika kuendelea na nafasi ya makamu mwenyekiti wa baraza hilo kwa awamu nyingine ya mwaka mmoja kwa kura 13 bila kupingwa ili kuendeleza ushirikiano kwa viongozi na watendaji wa halmashauri hiyo kuwatumikia wananchi. Nikiripoti kutoka wilayani Bagamoyo mkoa wa Pwani, mimi ni Sofia Malaki, Mlimani TV.